Naona hapa tuache kazi iendelee, maanake matamanio ya huu mradi yamekuwa ni makubwa.
Ni katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ambapo leo Machi 2 mwaka 2023 ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa ndani ya wilaya ya Mpwapwa. Miongoni mwa miradi aliyoitembelea ni mradi wa bwawa la umwagiliaji la Msagali linalogharimu kiasi cha shilingi bilioni 27.9, ambapo bwawa hilo linatarajia kwenda kutatua changamoto ya ukame katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma.
Naona hapa tuache kazi iendelee, maanake matamanio ya huu mradi yamekuwa ni makubwa. Kila aliyeongea anaona vitunguu, anaona mpunga, yani tayari wanaona yale matokeo ya mradi. Na hii ni ishara kwa wenzetu wa kandarasi pamoja na Tume ya Umwagiliaji kuwa wananchi hapa wawakilishi wao wameongea, wana shauku ya kupata huu mradi ili uanze kazi. Lakini ili uanze kazi na haya yatokee, kunataka ujenzi imara, kunataka ujenzi makini, kunataka ujenzi wenye ubora uliokusudiwa. Kwa hiyo haya matamanio hayatafikiwa kama mkandarasi hatatimiza wajibu wake kikamilifu. Mimi napongeza kwa sababu mwezi wa 9 tunapokabidhi mradi huu kwa mkandarasi, nikauliza huyu mkandarasi ni nani? Wakasema ni Mtanzania mwenzetu. Nikampongeza sana kwa kupata kazi hii nzuri na kubwa, lakini nikupongeze kwa sababu sasa hivi pia uko ndani ya muda. Yaani ni kati ya mara chache kwenda kwenye miradi ukakuta mtu ameenda na muda. Lakini kwa sababu ni 30% tu umefika leo, ni matarajio yetu kuwa kama ambavyo mradi ni mwaka mmoja, kama utamaliza kabla yake basi ni kwa muda unaotakiwa. Muhimu mabwawa haya ni ubora, tunategemea utalijenga kwa ubora uliokusudiwa, tusije kusikia tena maji si yametoboka, yamepita na nini, vitu vya namna hiyo. Miradi waliojenga wenzetu imedumu miaka mingi sasa, na wewe leo ni zamu yako kuthibitisha na kudhihirisha serikali ya Tanzania kuwa wakandarasi wa ndani wana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini vinginevyo mpaka sasa tunakupongeza. Zaidi sana Mheshimiwa Rais naye dhamira yake ni hizi ambazo wengi wamezisema. Kama ndio dhamira, hapa tunaenda kushuhudia mapinduzi makubwa ya kilimo, mapinduzi makubwa ya kubaki njaa kuwa ni historia kwa mkoa wa Dodoma, sijui ukame na nini, vyote vitabaki kuwa historia. Sasa naenda kusema Dodoma ni muuzaji na msambazaji wa vyakula. Hayo ndio mapinduzi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyaleta. Kama tulivyosema, yeye ni mtu wa suluhu na hapa kashatuletea suluhu nyingine. Mungu ambariki sana huko aliko. Asante.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Dodoma Bi Fatuma Mganga na mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Sofia Kizigo amewataka wananchi kutumia fursa ya bwawa hilo pindi litakapokamilika.
Mradi wa bilioni 27.9 sio mradi mdogo, ni mkubwa. Na kama tulivyoona kazi inaendelea vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba kazi itakamilika kwa wakati. Mimi ombi langu au maoni ambayo nataka kuyatoa ni kwa wakazi wa Mpwapwa. Tunakwenda kupata bwawa kubwa. Bwawa hili litakuwa halina tija kama watu hawatakuwa tayari kufanya kazi. Maana yake ni nini? Maana ya hili bwawa ni kwamba kilimo kitakuwa cha mwaka mzima. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia kufanya kazi na kulima maeneo yote. Yawezekana tunapongeza hapa, lakini tujue kabisa ya kwamba kuna kazi kubwa iko mbele yetu. Tukifanya kazi kwa bidii kubwa, ndio bwawa hili litaonyesha matunda. Tutaweza kuinua uchumi wetu. Tukiongelea bwawa hili tunaongelea masuala ya uchumi, tunaongelea masuala ya lishe, tunaongelea masuala ya afya kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mpwapwa, mimi nilikuwa tu nina wito ya kwamba kila mmoja mwenye shamba lake ambalo linaguswa na bwawa hili basi ajiandae kwa ajili ya kufanya kazi ili twende tukavune matunda ya bwawa hili. Ninaamini bwawa hili pia litatusaidia katika masuala ya maji, sina uhakika, lakini ninaamini hata katika matumizi ya kawaida ya maji tunaweza tukafaidika katika hili. Kwa hiyo masuala ya mazingira pia hatutegemei mazingira yakawa ya kukauka na yakawa hayapendezi kama hivi. Kwa hiyo swala la uchumi, swala la mazingira, swala la lishe, jibu lake tayari Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yake. Sasa kazi ni kwetu, bwawa likikamilika, tusipoteze wakati, twende tukafanye kazi kwa juhudi kubwa.
Hayo ndio yatakuwa malipo kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Kazi namba moja ni kustawisha maisha ya wananchi wake, na Mheshimiwa Rais ile amelifanya kwa vitendo, sio maneno, kwa sababu unapostawisha maisha ya wananchi wako, maana yake watengenezee mazingira ya wao kustawi wao na familia zao. Kwa kama tunavyofahamu hali ya kijiografia na hali ya hewa hasa ya wilaya ya Mpwapwa kidogo ipo kwenye jangwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba ili tuwe na usalama wa chakula inabidi tufanye kilimo cha umwagiliaji, sio kilimo tena cha kusubiria misimu ya mvua. Na kama mnaona mwaka huu mfano sasa hivi mahindi mengi yamekauka kwa sababu mvua ilikata, ndio imeanza kurudi sasa hivi. Na kwa mahindi mengine hayawezi kustawi. Maana yake tungekuwa na bwawa hili mapema, tungefanya kilimo cha umwagiliaji na tungekuwa na uhakika wa chakula kwa wilaya Mpwapwa, lakini nchi nzima kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili, na sisi tutasimamia na tayari tupo kwenye kampeni ya kuhamasisha wananchi wetu, kwa sababu tunajua kuwekewa bwawa ni kama kupewa ndoano kwa mvuvi ili ukavue samaki. Tumwahidi tu si samaki tutawavua, na wananchi wetu tunashaanza kuwaandaa kisaikolojia ili wajikite katika kilimo cha kibiashara kwa mwaka mzima, waweze kustawi wao na familia zao, lakini na nchi hiyo na uhakika wa chakula.
Na hapa mkandarasi anayesimamia ujenzi wa bwawa hilo amesema mpaka sasa ujenzi umefikia 30% na unatarajia kukamilika mnamo mwezi Novemba mwaka huu.
Kazi ambazo zitafanyika ni moja, kujenga matuta mawili yenye urefu wa mita 2738. Tuta la kwanza litakuwa na urefu wa mita 778 na tuta la pili litakuwa na urefu wa mita 1960. Tuta la kwanza litaunga mlima Mkulungo, tutaenda kuona huo hapo mpaka pale barabarani, ambayo ndio tuta hilo hapo. Tuta la pili litaunga mlima Mkulungo, huu utakaoonekana hapo mbele, pamoja na mlima Tunuli, ambalo tuta hili la pili litakuwa na urefu wa 778. Tutakuwa na ujenzi wa spillway yenye urefu wa mita 235. Namba tatu, pia tutajenga mabomba kutolea maji mawili na yatakuwa pande zote mbili, upande wa tuta la kwanza kule ng'ambo na upande wa tuta la pili tutatolea maji upande huu. Namba nne, zitajengwa chemba kwa ajili ya matoleo ya maji ya matumizi ya binadamu pamoja na wanyama. Namba ya tano, tutajenga mabirika mawili kwa ajili ya kunyweshea maji mifugo, ile cattle trough. Namba sita, ujenzi wa ofisi ya meneja mradi inaendelea kujengwa barabarani upande wa juu, upande wa kulia kama unaenda Kongo. Muda wa utekelezaji ni miezi 12. Kukabidhiwa site, mradi ulikabidhiwa wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 9 2022. Tarehe ya kuanza tulianza rasmi kimkataba tarehe 12 Novemba 2022. Mwisho wa utekelezaji tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu. Kiasi kilicholipwa hadi sasa malipo ya advance payment kama mkataba ulivyosema ni 15% ambao wamelipwa bilioni 4 milioni 194 elfu. Na ukubwa wa eneo la bwawa manake ndani itakuwa na ukubwa wa hekta 1428 sawa na kilomita za mraba 14 ambao ni kama siku ya tatu na point hivi kufika 14. Ujazo wa bwawa tutakuwa na ujazo wa lita za ujazo milioni 92 sawa na milioni lita. Hizi ni mita za ujazo milioni 92, ukiziconvert hapa tunapata lita milioni 92. Hatua za ujenzi. Hadi sasa ujenzi una miezi 4, kati ya miezi 12 na umefikia asilimia
Ripoti hii ni kutokea wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Imeandaliwa na Emmanuel Charles. Langu jina Deborah Munisi.